Allah tabaraka wa taala hadhara, ametahadharisha jambo hili vikubwa sana. Tena amelitahadharisha Allah tabaraka wa taala jambo hili tokea huko kabla ya wanadamu hatujaletwa ulimwenguni, yani kabla mtu hajaja duniani, Allah alishalitahadharisha jambo hili. Anasema katika suratu Al-A'raf aya 172, anasema Allah tabaraka wa taala: wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Anasema Allah tabaraka wa taala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idh, nakumbuka ye Muhammad pale ambapo akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim, Allah alichukua kutoka kwa wanadamu katika migongo yao, Allah alichukua dhurriyatahum, vizazi vyao. Allah alichukua vizazi vyao, yani wanadamu wote nafsi zao Allah tabaraka wa taala alizichukua akaziweka sehemu mahala fulani. Sehemu hiyo alienda kuwaweka pale ili awape mkataba wale mkataba wanadamu wote waingie mkataba na Allah tabaraka wa taala. Kwa maana mimi, wewe na yule na mwingine, sote Allah tabaraka wa taala alitukusanya sehemu na akatupa mkataba. Mkataba gani? Wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudiliza juu ya nafsi zao, akawapa mkataba juu ya nafsi zao, wao wenyewe waingie mkataba huo. Waqarrarahum, na awakaririshe hayo ambayo anayakusudia. Qailan, Allah tabaraka wa taala akisema, alastu birabbikum. Allah tabaraka wa taala aliziambia nafsi, alituambia zote nafsi zetu zilipowekwa sehemu ile, Waislamu wasiokuwa Waislamu, wanadamu wote walioko sehemu hiyo, akawaambia alastu birabbikum, hivi je, mimi si Mola wenu? Mimi si Mungu wenu? Mimi si muumbaji wenu? Mimi si niliyewaumba? Mimi si ambaye mnatakiwa ninyi duniani mje kuniabudu? Mimi si ambaye mnatakiwa mfate maamrisho yangu? Alastu birabbikum. Huu ni mkataba Allah tabaraka wa taala anaingia na wanadamu wote. Allah tabaraka wa taala anazishuhudilisha nafsi za wanadamu wote, akinukuu maneno haya ndani ya Qur'ani tukufu. Nasi tunaamini hili kama Waislamu ni jambo la kweli kabisa. Alastu birabbikum, hivi je mimi si Mola wenu? Qalu, nafsi zile wanadamu wale, yani mimi na wewe na wengine sote tulivyokuwepo pale, qalu, wakasema, tulisema maneno haya, bala, si ndivyo hivyo, wewe ndiye Mola wetu, anta rabbuna, wewe ndiye Mola wetu, wewe ndiye tutakaye kuabudu, wewe ndiye ambaye katika maisha ya dunia itakiwa tufate maamrisho yako, wewe ndiye ambaye tunatakiwa tutafute radhi zako, wewe ndiye ambaye tunatakiwa tuogope hasira na adhabu zako. Qalu bala shahidna, tumeshuhudilia. Nafsi zile zikasema shahidna, e Allah, tumeshuhudilia hilo, tumekubaliana na mkataba huo. Allah akaendelea kusema antaqulu yawma alqiyama, nimefanya hivi, nimeziweka nafsi hizi zote, wanadamu wote kabla hawajaja duniani, niliwaweka sehemu ile na kuwapa mkataba huu, antaqulu yawma alqiyama, ili wasije wakasema siku ya Kiyama, wasije wakatoa hoja siku ya Kiyama, wasije wakatoa kisingizio siku ya Kiyama, siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawaadhibu watu ambao walienda kinyume na maamrisho yake. Antaqulu yawma alqiyama, msije mkasema siku hiyo, siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika, tulikuwa hatuna elimu, tulikuwa hatujui kwamba wewe ndiye Mola wetu na muumbaji wetu, kwamba wewe ndiye tunayetakiwa kukuabudu, kwamba wewe ndiye ambaye ilitakiwa tujiepushe na yale uliyoyakataza, lakini pia tuogope hasira zako. Msije mkasema maneno haya. Allah anazima hoja na utetezi ambao mtu mwanadamu yeyote anaweza akaja kutoa siku ya Kiyama akasema mimi nilikuwa sijui. La, Allah aliziweka nafsi zote, sote tulikuwa hapo, kuanzia waliokufa tuliopo na ambao bado hawajazaliwa, wanadamu wote nafsi zao ziliwekwa na zikapewa habari hizi, zikapewa mkataba huu, zikaingia na kuukubali mkataba ule.
Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hii ni tahadhari kubwa Allah tabaraka wa taala anaitoa ndani ya aya hii, antaqulu yauma alqiyama, ili msije mkasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa tumeghafilika, wewe Allah tuhurumie, usituadhibu. Msije mkasema maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu tayari nilishawaelekeza yapi yaliyokuwa sahihi na yapi siyo sahihi. Tayari nilishawapa mkataba, tushaingia mkataba baina yangu mimi na ninyi.